Mheshimiwa David Mwakiposa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kushukuru kwa mpango huu ambao umeandaliwa vizuri sana. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye sekta moja tu ambayo itajikita kuzungumzia mahusiano kati ya mpango huu na sekta ya ujenzi. Lakini kabla sijafika huko, labda nimnukuu mmoja wa waasisi wa Marekani aliyekuwa anaitwa Benjamin Franklin, ambaye aliwahi kutuambia kwamba failing to plan is planning to fail. Unapokosea kupanga, basi unapanga kushindwa. Mheshimiwa Spika, niungane kwanza na mtangulizi mmoja aliyezungumza pale juu kwamba tuweke mfumo mzuri wa kufuatilia, je, tunayokubaliana hapa yanatekelezwa? Mambo ya kimkakati na yenye tija sana yanapewa uzito sawa na wabunge wanaopendekeza? Hiyo nafikiri Mheshimiwa Spika nitaka iwe kama angalizo. Ukisoma mpango katika maeneo ya kipaumbele, eneo namba 2 linazungumza, inasema kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma. Lakini pia ukienda kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wetu kwenye malengo mahususi namba 2 anasema, namba 3, kujenga uchumi wa viwanda kama msingi unaoongoza mauzo ya nje ili kuimarisha Tanzania kuwa kitovu cha uzalishaji katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, SADC na Central. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, tumekubali, tumeamua kujenga nchi ya viwanda. Lazima pia tunapotamka hilo tukubaliane, tunaitamka viwanda kama theories au tunaitamka viwanda kiutendaji. Mimi nitajikita kwenye maeneo machache kama nilivyosema, na pengine labda ningeshauri na wabunge wakasome tafiti ya mtu mmoja anaitwa Peter Samuel Abbey ambaye anasema anahusianisha infrastructure na industrialization, jinsi vitu hivi vinavyokwenda pamoja. Ninaomba nijikite kwenye ukanda wa viwanda. Kama tunataka nchi yetu tuende kwenye viwanda, Mheshimiwa Spika. Na mwaka 2015 hapa wakati hayati anahutubia alisema angependa kuona mwaka 2020 sekta ya viwanda itoe 30% ya ajira. Tulipofanya tathmini mwaka jana tukabaini 8% inatokana na ajira kwenye viwanda. Hakuna anayejiuliza hii 22% tumekwama wapi? Ninaomba niende kwenye kesi ya upande kwa mfano wa viwanda pale Mufindi, Mheshimiwa Spika. Pale Mufindi ikiwa inawakilisha sehemu zingine za nchi hii, maeneo ambayo yamejitenga yenyewe kuwa ya viwanda. Mheshimiwa Spika, pale kuna viwanda karibia 10 na viwanda hivi vipo kuanzia miaka ya 61 vilianza, vinalipa kodi zaidi ya bilioni 40 takriban. Naweza kutajia kwa uchache. Kuna kiwanda cha karatasi, hiki kinatengeneza karatasi hapa nchini kwetu na kupeleka nje. Kuna viwanda vya nguzo, kuna viwanda vya chai vimekusanyana pale, Mheshimiwa Spika. Sasa ni waombe wenzetu wa sekta ya ujenzi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi yuko pale, Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko pale. Maeneo kama haya ambayo ukiyakusanya yanaweza kuingizia taifa bilioni 40. Lakini tunasoma kwenye takwimu pia kwamba katika miaka hii kati ya viwanda 23 vya mbao peke yake, viwanda karibia 23 kati ya 27 vilikufa. Hakuna anayejiuliza sababu ya kufa ni nini. Ningemwomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake walifanyie tathmini jambo hili. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunaposema tuimarishe sekta ya viwanda kama msingi wa kuongoza nchi yetu, tunamaanisha nini? Ukiimarisha barabara ya lami, magari yanayopangana barabarani zaidi ya 200 kila siku kipindi cha mvua yatapita kiurahisi. Utasafisha bidhaa zako kutoka kiwandani mpaka nje. Kumbuka viwanda hivi vinapeleka bidhaa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Unahangaika kuanzisha viwanda vingine wakati vile vilivyopo mahitaji yake ya msingi ikiwemo barabara haujajenga. Are we serious? Ombi langu Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ajenda ya viwanda iliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuwa iliendeleza na watangulizi wake mpaka Mama Samia sasa rais wetu wa awamu ya 6, na kwa kuwa maeneo kama yale yametajwa kwenye ilani za CCM, ninaomba tuyape kipaumbele, ikiwezekana tuimarishe miundombinu yake, tujenge barabara, tupeleke umeme, tupeleke maji.
Nilifanya siku moja ziara pale, unamkuta mwenye kiwanda anasema, bwana, mimi hapa kodi ninayolipa ni dola milioni 2 karibu nukta mbili. Lakini shida yangu kubwa, tazama huko nje hali ilivyo mbaya, sina barabara. Anakuambia lakini umeme hapa ndani hautoshelezi. Hasa Mheshimiwa Spika, ombi langu mimi, kwa kumalizia, maeneo kama haya yametajwa kwenye ilani ya CCM kuanzia 2005 mpaka sasa. Kwa kuwa Mwalimu Nyerere aliahidi, kwa kuwa Rais Kikwete alirudia, kwa kuwa baba yetu hayati Magufuli ameyazungumza tena mwaka jana, namna nzuri ya kuwaenzi viongozi hawa ni kuanza kutenda, kusema inatosha. Tutakuwa na mipango hapa, tunakaa hapa ndani, tunazungumza, utekelezaji hauonekani baadhi ya maeneo. Kimsingi maeneo ambayo sisi huku nje tunakuwa hatuelewi. Inawezekana kuna maelezo mazuri kama unatumia msemo wako Mheshimiwa Spika, kunaweza kuwa na maelezo mazuri sana ya kwamba barabara hizi hatuwezi kuzijenga kwa sababu hizi na hizi na hizi, lakini sisi hatuelewi. Eneo hili limeajiri watu karibia 10,000. Eneo hili linalipa kodi zaidi ya bilioni 40. Eneo hili magari yanayopita na ajira pengine na kadhalika. Shida ni nini? Kwa Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, naunga mkono hoja, lakini naombeni maeneo ya kimkakati yatazame kwa jicho la kipekee. Asante sana Mheshimiwa Spika.